Ufunguo wa Daudi. Ufunguo wa Daudi. Na kwa nini nimeamua kusema mimi ni mpiganaji katika ulimwengu wa roho? Na kwa nini najitaja kama mpiganaji? Kwa sababu imeandikwa mimi ni zaidi ya mshindi. Hakuna kushinda bila mashindano. Ukiona mtu anakwepa mashindano au vita, huyo sio mshindi. Hakuna namna tunarithi moja kati ya ahadi ambazo Mungu anasema sisi ni zaidi ya washindi. Kwa hiyo lazima kuwe na mashindano. Haijalishi una nundu, lakini umeshinda na umeinua bendera juu ya ushindi kwenye ulingo. Bwana asifiwe sana. Si kila anayeshinda eti waga anatoka akiwa hana ngeo. Unaweza ukatoka na ngeo, lakini wewe ndio umeshinda. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mashindano kuna kupigwa makonde. Haleluya. Na ukijitaja kama mshindanaji, ukijitaja kama mpiganaji, wale wanaopigana rohoni waga wanainuka kuja kukujaribu. Na ndio maana wale wapiganaji wakisimama kwenye ulingo wanasema mimi ni mpiganaji, nani atoke? Anaongea matusi mazito ili angalau kama kuna mtu atoke. Ukiangalia wanavyofanya ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo niongee habari kwa nini? Kwa sababu mimi ni mpiganaji. Lakini kila anayemwamini Yesu ni mpiganaji. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe aliyetuweka mahali tulipo leo, yeye mwenyewe ni komando wa makomando. Biblia inamtaja kama Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Tena kapewa jina la Simba, the king of the jungle. Kwa hiyo unaona yani kiongozi wetu tu yeye mwenyewe amekaa mkao wa vita. Kakaa mkao wa vita. Kwa hiyo hakuna namna sisi wafuasi wa Yesu tunakaa mkao mwingine tukashinda. No, lazima tukae mkao wa vita. Kwa lazima wakati mwingine Mungu anapotupa neema ya kusimama, tunaachilia mafunzo ya kivita. Haleluya. Tunajifunza kozi za kivita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kwamba najivuna, ninaamini niko vile Yesu amesema niko. Na hizi habari nilikuwa naziongea sana akashika kweli. Na ndio maana wengine mkiondoka hapa hamuonekani tena, kwa sababu shetani hataki msikie ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini nimeamua kusema hii mistari? Kwanza mimi ni mpiganaji. Lakini jambo la pili, kanisa la Mungu limekwama njiani. Limefika mahali linafikiri kwamba lina kasoro. Na napoongea habari ya kanisa la Mungu, linaongea habari ya watu makini ambao wameamua kumwamini Yesu. Wale ambao hawako tayari kwenda kwa waganga na wamemweka Yesu kuwa namba moja. Kanisa la Mungu limefika mahali linaanza kuwa na mashaka kwamba hivi liko sahihi au haliko sahihi, kwa sababu ya kupungukiwa na maarifa ya roho. Kuna siri katika kujua. Kuna tofauti kubwa kati ya kufanya jambo unalolijua na jambo usilolijua. Ukifanya jambo usilolijua, kuna tofauti kubwa kati ya anayefanya jambo asilolijua na anayefanya jambo analolijua. Siku moja Mwakasege alitoa mfano. Yule mama kwenye nchi za baridi akawa anakimbia kwenye marathon. Katika zile mbio kulikuwa kuna ukungu mkali, lakini akafika mahali akachoka.
Ashinde, akachoka. Wengine wakashinda, akapunguza mwendo, baadaye akagundua kumbe alikuwa kaishafika. Akasema kumbe nilikuwa nimeshafika. Kwa akasema ningejua kwamba ilibakia kidogo na mimi ningekaza mwendo, mimi nilikuwa ni wa kwanza. Kuna tofauti ya kufanya kitu unachokijua na usichokijua. Wakati uliofuata yule mama alikuwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua distance anayokwenda sio mbali, na aliona anaweza kaimudu kulingana na mazoezi alionayo. Kuna tofauti ya kufanya kitu unachokijua na kitu usichokijua. Kuna tofauti kubwa kati ya haya maeneo mawili. Daudi, ukalie kwa huku hivi. Kati ya haya maeneo mawili kuna tofauti.